Mbunge wa Kigamboni Dr. Faustina Ndugulile ameanza rasmi ziara yake ya kikazi katika jimbo la Kigamboni ambapo ameanza ukaguzi wa miundombinu ya barabara pamoja na madaraja.
Tuko hapa katika daraja la Sangatini katika eneo la Tundu Songani kuja kuangalia daraja la Sangatini ambalo limeharibika vibaya sana, na tumeambatana na wenzetu wa TANROADS katika lengo la kuja kukaa na kuangalia nini ambacho kinahitajika kufanya ili kuhakikisha kwamba hili daraja hili linaweza tukaweza kulikarabati kwa haraka na kuhakikisha kwamba wananchi wa Tundu Songani ambao wanapata huduma kwa kupitia daraja hili basi wanapata daraja ambalo liko salama kwa ajili ya vyombo vya usafiri viweze kuja na kutoka katika eneo la Tundu Songani. Leo nimebahatika kuja na viongozi kutoka TANROADS kuja kukaa na kukagua.
Hata hivyo, akiwa akiongozwa na wataalamu kutoka TANROADS, Mheshimiwa Ndugulile ametembelea kukagua maeneo yenye changamoto ikiwa katika mfereji wa kupeleka maji baharini uliopo Magogoni. Hata hivyo, maeneo korofi yenye mashimo katika barabara kuanzia Kibugumo hadi Gezaulole, Kibada sokoni, barabara ya Kibada inayokwenda Masonga na daraja la Sangatini.
Nimefanya ziara ya kutembelea miundombinu katika wilaya yetu ya Kigamboni. Tulianza kule Magogoni katika eneo la Geti Jeusi kuangalia mkondo wa maji unaotoka bwawa la Boko, lakini tunapitia Magogoni kwenda baharini. Na vile vile tumefanya mapitio ya maeneo ya barabara pale Kibugumo darajani mpaka kwenda kule Gezaulole ofisi za serikali mpaka Dege. Lakini vile vile tumefanya ukaguzi wa barabara ya Kibada Mwasonga na ili daraja la Sangatini. Nitoe tu taarifa nzuri kwamba tayari TANROADS wameshafanyia kazi maeneo yote haya. Tunategemea ndani ya muda usio mrefu utafanyika ukarabati wa maeneo haya korofi pamoja na ujenzi wa mtaro wa maji pale Magogoni kuhakikisha kwamba maji upanua mdomo wa mifereji ya pale kuhakikisha kwamba maji mengi yanatoka yanakwenda baharini, lakini vile vile ukarabati wa maeneo ambayo ya korofi kuanzia Mji Mwema mpaka Dege ukarabati utafanyika.
Hata hivyo, Mheshimiwa Ndugulile amewataka TANROADS kuhakikisha maboresho yanafanyika kwa haraka ili kutoa adha zinazowakabili wananchi wa Kigamboni. Hata hivyo, TANROADS imemjulisha Mheshimiwa mbunge kwa maeneo yote korofi ameshawapata wakandarasi ambao wanatarajia kuanza kazi ya ukarabati muda wowote kuanzia sasa. Nikiripoti kutoka chumba cha habari, ni mimi Irene Mwanjala, Simamia TV.